Vitu vyangu.
Majanga kwa muosha maiti wa kijiji chetu, wa kijiji chetu. Oh. Matendo ya muosha maiti hayafanani naye, hayafanani naye. Oh. Amejivika vazi la uchamungu, hauwezi mdhania.
Shami! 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 We Shami!
We vipi kwani?
Kule.
Punguza kwanza pressure, punguza pressure. Tulia. Kuna nini sasa kwamba mnanionyesha?
Kule nyumbani kwako kule. Mkeo kaanguka.
Mke wangu mimi hapa?
Ndiyo.
Ameanguka.
Eh.
Twende.
Mimi siendi. Basi twende.
Majanga kwa muosha maiti wa kijiji chetu.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje kwani? Yaani umenitoa huko kote unaniambia mke wangu amezimia. Alafu nakuja hapa namkuta yule pale. Maana yake nini?
Mimi nakwambia ukweli. Haki ya Mungu tena. Alizimia yule pale. Na kama unabishi nenda kamuulize.
Nikamuulize, si ndio?
Ndio.
Twende tukamuulize.
Mimi siendi. Mimi naenda nyumbani.
Kijiji chetu. Oh. Matendo ya muosha maiti hayafanani naye.
Hali yako mke wangu?
Safi tu, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nikotoka. Ila nilisikia kwamba umedondoka, ulizimia. Shida ni nini?
Kumbe unajua kila kitu kilichotokea, si ndio? Umeamua tu kunificha. Sijui umeweka majini humu ndani, sijui maana nimetoka zangu hapa naenda msalani nakutana na jini, si shetani, si mwanga yule kavaa makaniki meupe. Yaani kwa kweli matatizo humu ndani mimi nimeshachoka na nimejuta hata kuolewa na wewe kwa kweli.
Yaani ukisema hivyo unakosea mke wangu. Kwa sababu hata hayo mambo ambayo unasema wewe kwamba sijui umekutana na mtu, sijui ana nini. Mke wangu kila siku mimi nakwambia, usiwe unapenda sana kuangalia hizi filamu za kutisha. Ndio maana akili yako muda wote inakuwa inawaza vitu vya ajabu ajabu vya kishirikina kama hivyo. Hebu acha bwana mambo yako. Hebu tuende ndani tukaongee.
Sawa, wewe sema tu filamu naangalia, naogopa, lakini ndio kama hivyo.
Mke sasa ndoa kwake chungu, visa na mikasa vya mumewe amechoka hoi. Majanga kwa muosha maiti wa kijiji chetu.
Afadhali tumekutana na huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Nahitaji mzigo wangu. Nimekupa kazi muda mwingi, naona uifanyi kazi yangu. Nahitaji mzigo wangu.
Sasa mimi sio kama sitaki kukupa mzigo wako. Tuelewane kwanza hapo. Isipokuwa mimi yani katika maiti zote nilizowahi kuosha, sijawahi kukutana na maiti inatisha kama hii hapa. Yaani maiti unaiosha inainuka. Tena kibaya zaidi nasema nirudishie vitu vyangu. Kwa hiyo mimi sio kama labda sihitaji kukupa mzigo wako. Na nafahamu fika kama nimeshakula pesa zangu. Kwa hiyo mimi nitakuletea hayo maji pamoja na hivyo vitu vingine vya marehemu. Tafadhali nakuomba nivumilie katika kipindi hiki hapa. Nitafanya hima sana nikuletee.
Sawa, lakini nakupa muda mchache sana, nahitaji mzigo wangu, na usipofanya kazi yangu kwa haraka sana tutaonana wabaya.
Sawa sawa.
Majanga kwa muosha maiti wa kijiji chetu, wa kijiji chetu. Oh. Matendo ya muosha maiti hayafanani naye, hayafanani naye. Oh. Amejivika vazi la uchamungu, hauwezi mdhania, mambo yote anayofanya ni yeye.
Oh, shehe, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi hali?
Mke sasa ndoa kwake chungu, visa na mikasa vya mumewe amechoka.
Nipe habari
Okay, sawa. Bwana shehe wangu, sasa hivi bwana ni muda wa swala na azana umeisikia kabisa. Na hapa unavyoniona mimi nilikuwa naelekea msikitini. Sasa wewe mwenzangu, cha ajabu unaelekea huku, ni wapi sasa?
Kivule, ndugu yangu, yaani maneno yako matamu na jinsi ambavyo ulivyo na tabia uliokuwa nayo ipo tofauti, yaani tofauti kabisa. Yani ni mtu ambaye umeaminika, umepewa kazi kubwa sana, lakini hiyo kazi ambayo unayoifanya wewe iko tofauti na jinsi ambavyo wewe unavyoifanya. Si kwa nini? Sio vizuri. Watu wamekuamini, wamekupa kazi hiyo, lakini unaifanya tofauti. Hivi ndio dini inavyotaka? Na kwa jinsi ambavyo ulivyo, ukutakiwa hata kukanyaga msikitini, maana watu tayari washakutoa maana, hauna maana yoyote. Kivule, badilika, rudi katika mstari wako. Si vizuri kuwafanyia wenzio hivyo unavyowafanya wewe. Tunakutegemea, tunakuamini.
Majanga kwa muosha maiti wa kijiji chetu, wa kijiji chetu. Oh. Matendo ya muosha maiti hayafanani naye, hayafanani naye. Oh. Amejivika vazi la uchamungu, hauwezi mdhania, mambo yote anayofanya ni yeye.
Mume wangu. Mume wangu. Wewe.
Mke wangu,
Nani?
ushapika?
Mbona una matatizo gani?
Mimi mbona nipo sawa tu.
Unajua nimekuita muda mrefu sana.
Ulikuwa unaniita kumbe?
Hey. Mbona unaonekana uko kwenye mawazo sana?
Nahisi. Lakini mimi nipo sawa tu mke wangu. Ondoa shaka kuhusu mimi.
Haya. Vipi lakini?
Ah, safi.
Ah, basi mimi nilikuwa nakuita ndani huko mume wangu kuja kuongea na shangaa mwenzangu umetoka nje.
Msaada! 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 Msaada!
Vipi kwani?
Msaada! Msaada!
Nasikia kuna mtu anapiga kelele humu ndani. Kwani kuna mtu yote ambaye umemwacha humu ndani?
Mimi nimetoka ndani nimekuja hapa niko na wewe. Ndani awe nani? Hamna mtu ndani.
Msaada!
Ina maana wewe si unasikia hizo kelele lakini zinazopigwa huko?
Msaada! Msaada!
Mimi hakuna kitu chochote ninachokisikia humu ndani.
Msaada!
Kwani matatizo gani?
Yaani ina maana umsikii huyu mtu?
Mimi sisikii chochote, sisikii chochote, naona tu naangalia huko.
Msaada, msaada, msaada,